Serikali tunatambua uwepo wenu sana. Maestro, tunatambua uwepo wako pia.
Na mziki ulikuwa ni kitu chake, na ndio maana tumejaribu kuperform mbele ya jeneza lake hapa. Kiukweli tuna uchungu mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu atazidi kumwombea, atazidi
Kimbia maisha magumu ndo yalochochea.
Asanteni sana. Tumejaribu kuimba kidogo,
Alikuwa mwanachama asiyesahaulika kwa familia kubwa ya Times FM. Familia yetu Times FM imezalisha watangazaji wengi wakubwa wanaoipamba tasnia Tanzania na duniani kote. GARDNER hakuwa mmoja wa watu waliotengenezwa na sisi, bali alijiunga nasi akiwa tayari ni mtangazaji mkubwa sana. Hapa ionyeshe kuwa GARDNER hakuwa tu mtangazaji mwenye sauti nzuri ambayo kila mmoja wetu kwenye tasnia yetu alivutiwa nayo, bali ni mbunifu wa vipindi, kano mzuri, hata ungekuwa kwenye TV, GARDNER kweli angeonyesha maajabu yake. Alikuwa na sauti yenye maajabu mengi, kuanzia utangazaji wa kawaida hadi sanaa ya sauti, voice over art. Ndio maana GARDNER yupo kwenye namba za juu za matangazo ya kibiashara Tanzania. Wapo wanaokiri, wengine hawasemi, ila ukweli ni kuwa GARDNER ni hamasa ya vijana wengi katika utangazaji kujikita kwenye sanaa ya sauti na kufanya matangazo ya kibiashara. Ubunifu wake na maneno na miondoko katika utangazaji husikika ndani ya matangazo ya vijana wengi wa sasa. GARDNER ana athari kubwa kwenye tasnia.
Serikali tunatambua uwepo wenu sana. Maestro, tunatambua uwepo wako pia.
Na mziki ulikuwa ni kitu chake, na ndio maana tumejaribu kuperform mbele ya jeneza lake hapa. Kiukweli tuna uchungu mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu atazidi kumwombea, atazidi
Kimbia maisha magumu ndo yalochochea.
Asanteni sana. Tumejaribu kuimba kidogo,
Alikuwa mwanachama asiyesahaulika kwa familia kubwa ya Times FM. Familia yetu Times FM imezalisha watangazaji wengi wakubwa wanaoipamba tasnia Tanzania na duniani kote. GARDNER hakuwa mmoja wa watu waliotengenezwa na sisi, bali alijiunga nasi akiwa tayari ni mtangazaji mkubwa sana. Hapa ionyeshe kuwa GARDNER hakuwa tu mtangazaji mwenye sauti nzuri ambayo kila mmoja wetu kwenye tasnia yetu alivutiwa nayo, bali ni mbunifu wa vipindi, kano mzuri, hata ungekuwa kwenye TV, GARDNER kweli angeonyesha maajabu yake. Alikuwa na sauti yenye maajabu mengi, kuanzia utangazaji wa kawaida hadi sanaa ya sauti, voice over art. Ndio maana GARDNER yupo kwenye namba za juu za matangazo ya kibiashara Tanzania. Wapo wanaokiri, wengine hawasemi, ila ukweli ni kuwa GARDNER ni hamasa ya vijana wengi katika utangazaji kujikita kwenye sanaa ya sauti na kufanya matangazo ya kibiashara. Ubunifu wake na maneno na miondoko katika utangazaji husikika ndani ya matangazo ya vijana wengi wa sasa.
Serikali tunatambua uwepo wenu sana. Maestro, tunatambua uwepo wako pia.
Na mziki ulikuwa ni kitu chake, na ndio maana tumejaribu kuperform mbele ya jeneza lake hapa. Kiukweli tuna uchungu mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu atazidi kumwombea, atazidi
Kimbia maisha magumu ndo yalochochea.
Asanteni sana. Tumejaribu kuimba kidogo.
Alikuwa mwanachama asiyesahaulika kwa familia kubwa ya Times FM. Familia yetu Times FM imezalisha watangazaji wengi wakubwa wanaoipamba tasnia Tanzania na duniani kote. GARDNER hakuwa mmoja wa watu waliotengenezwa na sisi, bali alijiunga nasi akiwa tayari ni mtangazaji mkubwa sana. Hapa ionyeshe kuwa GARDNER hakuwa tu mtangazaji mwenye sauti nzuri ambayo kila mmoja wetu kwenye tasnia yetu alivutiwa nayo, bali ni mbunifu wa vipindi, kano mzuri, hata ungekuwa kwenye TV, GARDNER kweli angeonyesha maajabu yake. Alikuwa na sauti yenye maajabu mengi, kuanzia utangazaji wa kawaida hadi sanaa ya sauti, voice over art. Ndio maana GARDNER yupo kwenye namba za juu za matangazo ya kibiashara Tanzania. Wapo wanaokiri, wengine hawasemi, Ila ukweli ni kuwa GARDNER ni hamasa ya vijana wengi katika utangazaji, kujikita kwenye sanaa ya sauti na kufanya matangazo ya kibiashara. Ubunifu wake na maneno na miondoko katika utangazaji husikika ndani ya matangazo ya vijana wengi wa sasa. GARDNER ana athari kubwa kwenye tasnia.
Kali tunatambua uwepo wenu sana. Maestro, tunatambua uwepo wako pia.
Na muziki ulikuwa ni kitu chake, na ndio maana tumejaribu kuperform mbele ya jeneza lake hapa. Kiukweli tuna uchungu mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu atazidi kumwombea, atazidi
Kimbia. Maisha magumu ndo yalochochea.
Asanteni sana. Tumejaribu kuimba kidogo.
Alikuwa mwanachama asiyesahaulika kwa familia kubwa ya Times FM. Familia yetu Times FM imezalisha watangazaji wengi wakubwa wanaoipamba tasnia Tanzania na duniani kote. GARDNER hakuwa mmoja wa watu waliotengenezwa na sisi, bali alijiunga nasi akiwa tayari ni mtangazaji mkubwa sana. Hapa ionyeshe kuwa GARDNER hakuwa tu mtangazaji mwenye sauti nzuri ambayo kila mmoja wetu kwenye tasnia yetu alivutiwa nayo, bali ni mbunifu wa vipindi, kano mzuri, hata ungekuwa kwenye TV, GARDNER kweli angeonyesha maajabu yake. Alikuwa na sauti yenye maajabu mengi, kuanzia utangazaji wa kawaida hadi sanaa ya sauti, voice over art.
Kimbia. Maisha magumu ndo yalochochea.
Asanteni sana. Tumejaribu kuimba kidogo.
Alikuwa mwanachama asiyesahaulika kwa familia kubwa ya Times FM. Familia yetu Times FM imezalisha watangazaji wengi wakubwa wanaoipamba tasnia Tanzania na duniani kote. GARDNER hakuwa mmoja wa watu waliotengenezwa na sisi, bali alijiunga nasi akiwa tayari ni mtangazaji mkubwa sana. Hapa ionyeshe kuwa GARDNER hakuwa tu mtangazaji mwenye sauti nzuri ambayo kila mmoja wetu kwenye tasnia yetu alivutiwa nayo, bali ni mbunifu wa vipindi, kano mzuri, hata ungekuwa kwenye TV, GARDNER kweli angeonyesha maajabu yake. Alikuwa na sauti yenye maajabu mengi, kuanzia utangazaji wa kawaida hadi sanaa ya sauti, voice over art. Ndio maana GARDNER yupo kwenye namba za juu za matangazo ya kibiashara Tanzania. Wapo wanaokiri, wengine hawasemi, ila ukweli ni kuwa GARDNER ni hamasa ya vijana wengi katika utangazaji, kujikita kwenye sanaa ya sauti na kufanya matangazo ya kibiashara. Ubunifu wake na maneno na miondoko katika utangazaji husikika ndani ya matangazo ya vijana wengi wa sasa. GARDNER ana athari kubwa kwenye